Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati. Karibu sana mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana tuzungumze michezo. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ninaye Wilvin Trend kukupa picha angavu yenye hadhi ya kimataifa. Nafahamu kesho tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC unamkutanisha mwenyeji Namungo Southern Killers dhidi ya Young Africans, mchezo ambao umebeba miongoni mwa stori kubwa kwelikweli baada ya michezo takriban mitatu kwa Young Africans kuangusha, miwili kwenye dimba la Azam Complex, mmoja kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, mchezo ambao Young Africans waliangusha kwa idadi ya goli 2-0. Kesho tena wanashuka dimbani dhidi ya Namungo FC. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Mtazamo upi ambao unao? Niko na Kamanda Geoff Lea kutupa tathmini ya kinifu kwenye kile ambacho anaweza kutueleza. Tutakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani? Tumchambue vizuri mwalimu Sead Ramovic, uwezo wake ukoje kwa mchezo mmoja ambao tumeuona, nini ambacho mashabiki wa Young Africans wakitarajia kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Namungo FC. Karibu sana tuzungumze mengi ya kimichezo. Bosi kasema kata kiu, kupitia shilingi 500 tu unapata GSM Water popote pale Tanzania kwenye maduka yote. Kama hana mwambie muuza duka katafute GSM Water popote alipo, aete dukani akuuzie, mambo yako yawe safi, kolwe murwa. Jua la Dar es Salaam ni kali, akisha popote unapotembea una GSM Water baridi, mambo yatakuwa safi sana. Karibu sana Kamanda Geoff.
Naam. Mambo vipi? Kwema kabisa.
Kobie.
Namshukuru Mungu.
Mipango?
Mungu anasaidia.
Alhamdulillah.
Yeah.
Geoff, kesho tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC. Namungo dhidi ya Young Africans ni miongoni mwa michezo ambayo ina mvuto sana. Ukiangalia quality ya vikosi vyote viwili, ushindani unavyokuwaga pindi wanapokutana, lakini kubwa linalozungumzwa hapa ni kuhusiana na michezo mitatu iliyopita nyuma ya Young Africans yote kuangusha. Tunakwenda kumpa siku nzuri ya Young Africans kesho.
Of course, unajua kitu kinachoamua mechi kwa kiasi kikubwa ni quality. Kwa hiyo kwenye eneo la quality Yanga wana quality kuliko Namungo. Hilo moja. Lakini pili, tunaamini kwamba timu kubwa baada ya mfululizo wa matokeo mabaya huwa kuna reaction ambayo unaipata kutoka kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji wanajua kwamba kwa sasa klabu haipitii wakati mzuri, kocha amefukuzwa and what not, kuna kocha mpya, tumeanza vibaya kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo sometimes ile reaction, natural reaction ya wachezaji inaweza ikamrahisishia kazi kocha. Kwa hiyo kama tunategemea hilo litokee, it means Yanga atakuwa na sababu nyingine ya kushinda ambayo ni haya madhila walioyapitia katika mechi tatu. We don't expect yata extend kwenye mechi ya nne, kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu ambao unahusisha binadamu. Hilo linaweza likatokea, lakini likelihood yake sio kubwa sana, lakini linaweza likatokea, na likitokea tuta accept na tutasema na tutajaribu ku anticipate ama ku probe na kusema shida ilikuwa wapi.
Mwalimu Sead Ramovic mchezo wake wa kwanza dhidi ya Al Hilal ameangusha kwa idadi ya goli 2. Technically ni mwalimu wa aina gani? Ukiangalia jinsi ambavyo Young Africans inavyocheza, anaweza kwenda kwa outshine Namungo kwenye mchezo wa kesho?
Of course, Sead Ramovic kama kocha ni kocha mkubwa, kwa sababu unajua dynamics za mpira wa dunia zilivyo zinamaanisha kwamba kocha ambaye anatoka Ujerumani ambako ndio anakotokea Sead Ramovic au kocha ambaye anatoka ligi ya South Africa akaja kufundisha Tanzania, huyo atakuwa ni kocha mzuri, kwa sababu kocha mbaya ni yupi? Kocha mbaya ni yule ambaye hayuko qualified ama hana rekodi nzuri ana rekodi labda timu zimeshuka daraja wakati yeye akiwemo and what not. Even though kuna wakati mtu unaweza ukawa na hiyo rekodi ya kushusha timu daraja na bado isihesabike dhidi yako. Kwa mfano leo hii ukimtaja Joachim Löw. Joachim Löw ni kocha ambaye katika CV yake ana relegations mbili tofauti, moja kwenye ligi ya Ujerumani na nyingine kwenye ligi ya Uturuki, lakini is the same guy ambaye amebeba World Cup akiwa na Ujerumani. Kwa hiyo alichokifanya akiwa na Ujerumani kinahesabika tofauti na klabu ya ligi daraja la kwanza Uturuki na kwenye Bundesliga 2 ambako ndio alifundisha. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni kocha mbaya, kwa sababu kocha mbaya hawezi kuja kufundisha South Africa, anatokea kwao Ujerumani huko. Naamini Ujerumani wako makocha wabaya, na kwa sababu ya ubaya huo amebaki huko huko, hawezi kutoka kuja sehemu nyingine, unaelewa? Kwa hiyo
Imekaa kama vice versa hivi.
Ndo nasema hivi, there's no way wewe unaweza ukatafutwa kutoka Ujerumani uje South Africa and you are a bad coach.
Okay.
Sawa? Yaani haiwezekani wewe umetoka huko uliko kuja kunitafuta mimi nikupe maoni yangu ya mpira afu mimi nikawa sio mchambuzi mzuri.
Sahihi.
Umeelewa? Kama umeniona kwamba mimi nafaa kukupa opinion ukafunga safari ukaja Crown Media hapo, it means mimi ni mtu credible ambaye maoni yangu yanahitajika kusikika kwa watu.
Sure.
Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kusema Sead Ramovic ni kocha mbaya. However, tunaweza tukasema kwamba hana experience kama ya Gamondi kwenye mechi za kimataifa. Tunaweza tukasema kwenye ligi kuu hapa faida alionayo coach Mgunda ambaye watakutana naye kesho ni kwamba yeye anaifahamu ligi kuliko yeye, ambazo hizo ni tofauti ndogo ndogo ambazo wakati mwingine zinaweza zisiwe na umuhimu sana kuelekea kwenye mchezo fulani. Kwa hiyo Sead Ramovic ni kocha mzuri na I believe kadri anavyozidi kupata muda wa kukiandaa kikosi chake ndio jinsi ambavyo Yanga watau approach mchezo dhidi ya Namungo pia kwa ubora wao, kwa kuzingatia quality yao, kwa kuzingatia ukubwa wao. Yeah.
Ukiangalia unamuona akisurvive kwa muda gani? Kwa jinsi ambavyo unawafahamu Young Africans na ubora waliokuwa nao, unamuona akisurvive kwa muda gani?
Of course inategemea kwa sababu it's obvious kwamba matokeo yasipopatikana survival yake itakuwa shida. Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni result oriented na timu zetu hizi pia, sikumbuki lini kwa mfano Simba na Yanga mara ya mwisho wamekaa na kocha kwa miaka miwili mizima. Nadhani mtu kama Nabi alikaa na Yanga miaka miwili na kitu. Gamondi
Nafikiri Uchebe pia Patrick Aussems.
hakutimiza miaka miwili. Hakutimiza miaka miwili. Lakini hata kama ni yeye ndio alitimiza miaka miwili, you are basically making my point, kwa sababu toka Uchebe Simba amebadilisha makocha wangapi?
Wengi katika
Maana yake baada ya Uchebe amekuja Robertinho, kaja Benchika, kaja Sven van der Broek, amekuja Didier Gomes da Rosa, amekuja Pablo Franco Martin, amekuja Thierry Timana, mpaka kwa sasa hivi yuko Fadlu Davids, 7 coaches.
Gomes da Rosa.
Kwa hiyo utakuwa unanitengenezea hoja yangu vile vile. Kwa hiyo issue ya survival ni haimtegemei yeye kwa bahati mbaya, kwa sababu unajua matokeo yanaweza yasipatikane sio kwa sababu Yanga ni mbovu, bali kwa sababu tu timu zingine zimeimprove na Yanga imebaki pale pale walipokuwa. Yanga walimaliza msimu uliopita kama timu bora kwenye ligi na wameanza msimu huu pia kama timu bora. Sasa inawezekana the likes of Simba, Azam wakaongeza kitu ambacho kikauzidi ule ubora wa Yanga, kitu ambacho haitakuwa fault ya kocha, itakuwa ni product ya muda tu kwamba bwana, hawa watu wengine wameona nyinyi mlivyo bora na wakang'ata meno kwamba hapana, na si lazima tuwe bora kumzidi huyu, ambayo ni consequence ya mashindano. Kwenye mashindano lazima kuna ambaye atashinda na kuna ambaye atashindwa. Kwa hiyo survival yake kwa sababu inategemea matokeo ambayo yanaweza yasipatikane, uwezekano wa yeye kutomaliza msimu upo.
Okay.
Umeelewa? Upo, lakini mimi siwezi kuwashauri Yanga waachane naye kwa sababu mistake ya kwanza ilikuwa ni kumfukuza Gamondi. Kumfukuza, it was a mistake, yes.
Ilikuwa mistake hiyo.
Kwa sababu huyu kocha mpya aliyekuja kuanzia mechi yake ya kwanza mpaka angalau mechi ya tano, matokeo kama yakipatikana ambayo sio mazuri huwezi kumlaumu, kwa sababu ile ndio ile ambayo tunaita honeymoon period ya kocha. Unajua kwenye ndoa wewe uzuri umeoa, kwenye kile kipindi cha honeymoon huwezi kumkosoa mpenzi wako kwamba bwana wewe hujui kupika sijui nini, lakini baada ya pale ndio shida zitaanza kuonekana. Kwa hiyo yuko kwenye honeymoon period ambayo ikitokea kwamba hapa ndio matokeo mabaya yakapatikana ambayo yataathiri mwelekeo wa kuachieve malengo ya klabu, mkisema mumfukuze mtakuwa mmeingia kwenye cycle sasa kwamba okay tufukuze, kwa hiyo kila anayekuja umeelewa. Na kwa hiyo kwa sababu survival yake inategemea matokeo, we never know, matokeo akiwa mabaya for sure atafukuzwa.
Sawa sawa. Tutegemee mchezo wa aina gani Namungo dhidi ya Young Africans? Lakini miongoni mwa vitu ambavyo Namungo wanavitamani pia ni kuchukua alama tatu.
Of course.
Tulimsikia hapo nyuma kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akisema kwamba anatamani au anaona Young Africans akipoteza alama kwenye dimba la Majaliwa pale Ruangwa. Ni kauli ya top man kwenye level ya taifa na level ya klabu ya Namungo. Ile inashuka paka kwa wachezaji na benchi la ufundi.
Tutarajia kuona mchezo wa aina gani?
Unajua kwanza, tunapozungumzia mchezo, it's obvious hisia zilizoko kwa watu wa Namungo kwa sasa hivi ni kwamba hakuna wakati mzuri wa kucheza na Yanga kama wakati huu tulioko sasa hivi. Na ukiwauliza pia Yanga watakwambia kwamba pia baada ya kuwa tumepoteza na Azam na Tabora na Al Hilal, mechi sahihi kwetu ni opponent wa level ya Namungo, kwa sababu kama kwa mfano angekuwa anakutana hapa na Simba labda, ama mechi inayofuata hapa ni ya ligi ya mabingwa ugenini North Africa, tungekuwa na sababu za kuamini kwamba Yanga wanapaswa kuingia na tahadhari. Lakini kwa sababu ni Namungo ambaye hana quality kubwa, ana changamoto ya kuwa na wachezaji wengi ambao umri umekwenda, it means kwamba hata wakiwa na intensity itakuwa ni intensity ambayo inaweza isiwe ya mechi nzima, inaweza ikawa ni intensity ya kipindi kwa kipindi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Yanga wataingia kwenye mchezo kushambulia, watatengeneza nafasi nyingi, kwa sababu hata hizi mechi ambazo wamekuwa hawapati matokeo, Yanga wamekuwa wanatengeneza nafasi, wamekuwa ni watu wanashindwa kuzitumia zile nafasi, kina Prince Dube, kina Aziz Ki na wengineo. Kwa hiyo ambacho nakitegemea kitaonekana ni kwamba Yanga watatengeneza nafasi za kutosha. Sasa kitakacho determine matokeo yatakayopatikana ni utumikaji wa hizo nafasi. Je, hizi nafasi zitatumika au hazitatumika? Yeah.
Sawa sawa, lakini ukiambiwa uweke karata yako, alama tatu tunatupia
Of course by default hizo alama tatu ni mali ya Yanga.
ni mali ya Yanga.
Zisipopatikana kwa Yanga tutarudi hapa na kujadili, kwa sababu unajua
Ukisema ni mali ya Yanga, it means kama ni halali kupata alama tatu.
kwa ukubwa wao, wao ni bingwa mtetezi, ni wao ndio wana nafasi kubwa ya kushinda huu mchezo. Yaani haiwezekani kwa sababu tu Yanga amepoteza mechi tatu in a row basi Namungo ndo anageuka kuwa favorite. Football haiko hivyo. Yaani leo hii mimi naweza nikawa na madeni mengi sana nadaiwa, lakini yale madeni hayawezi kunitoa mimi katika ile tax bracket ambayo niko, ukanilinganisha mimi na mtu ambaye haingizi chochote lakini hadaiwi kitu.
Nakuelewa.
Si umeuelewa mfano?
Nakuelewa.
Yaani mimi naweza nikawa nadaiwa madeni chungu nzima, lakini kipato changu ndio kita define tax bracket niliyoko, sio madeni ninayodaiwa. Again, kwa hiyo hatuwezi kuidefine Yanga kwa matatizo wanayopitia. Yaani haya matatizo wanayopitia hayajawafanya Yanga all of a sudden wawe ni timu ndogo kuliko Namungo. Hayajafanya all of a sudden tusahau kwamba pale Yanga kuna Aziz Ki na huku upande wa pili kuna Meddie Kagere. Meddie Kagere ni mchezaji ambaye tumeuona ubora wake akiwa na Simba na sio mchezaji ambaye ni bora tena. With all due respect, ni mchezaji mkubwa, lakini there's a reason kwa nini hayuko Simba tena leo hii. Sawa? Umeelewa? Kwa hiyo hata sitaki kuwakosea heshima Namungo, lakini bado Yanga ni timu kubwa, bado Yanga ni bingwa mtetezi.
Sahihi.
Sawa, bado msimamo wa ligi unasoma kuwa Yanga ameshinda mechi 4 Namungo ameshinda mechi sijui 2 sijui 3. Sawa. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo wanazipitia Yanga haziwezi zikatufanya tusahau. Siku zote maji hata uyachemshe karibu na jua liliko, hawezi kusahau baridi. Kuna wakati utafika atarudi tu kwa baridi, kwa sababu au labda kwa sababu ni juani pale kuna joto permanent yanaweza akakauka, lakini katika uhalisia wa hii kauli yangu, maji utakakoyachemsha kokote pale hawezi kusahau baridi.
Yatakauka yataisha lakini. Sawa sawa.
Yeah.
Kuna hii ambayo inazungumzwa sana kwamba wachezaji wa Young Africans wengi wamechoka. Ukiangalia physical level yao.
Wala hata usifike mbali. Hivi kama Yanga kwa nafasi walioko ni nafasi ya tatu, wamecheza mechi 10, wameshinda 8 kwenye ligi, wamepoteza mechi 2 peke yake, wamekuwa na clean sheet 8. Sawa. Hivi sisi ligi yetu ambayo tunaambiwa na watu wa kafu kwamba ni ya sijui ya 7 sijui ya 6 kwa ubora, kama timu ambayo ina wachezaji hawana fitness bado ina manage kushinda mechi 8 ambazo hairuhusu goli, inafunga magoli 14, inaruhusu magoli 4 peke yake ya kwenye mechi 2. Tutakuwa tuna ligi ya ovyo kweli kweli kama ndio hivyo. Yaani ni ligi ambayo hata mimi na wewe tunaweza kucheza basi kama ndio hivyo.
Tafsiri yake ni nini?
No, tafsiri yake unajua kuna vitu watu wanavizungumza kwa kushindwa kuzingatia uhalisia, ukweli na utaalamu wa mpira. It's quite possible kwamba mchezaji mmoja au wawili wakaonyesha ishara za kuchoka mapema kwenye mechi.
Doesn't mean Yanga as a team hawana fitness. Mimi hicho kitu hata kama amekizungumza Ramovic bado nabishana naye.
Alizungumza pia lakini
Ndio nasema hata kama amezungumza yeye, mimi nampinga katika hilo kwa sababu Yanga tumeona inacheza na Al Hilal na magoli ambayo Yanga walifungwa ni kwenye counter attack. Yanga walikuwa mchezoni muda wote, hakuna muda hata wakati ambako mechi inakwenda kuisha, Yanga bado wao ndio walikuwa wanashambulia sana, sawa. So huwezi kuniambia kwamba ile ni timu ambayo haina fitness. Umeelewa? Yaani hiki ni kitu ambacho watu wanakizungumza kirahisi rahisi sana katika uwepesi ambao unapunguza uhalisia wa hiyo kauli. Mimi naamini kwamba wachezaji wa Yanga wako fit. Kilichokosekana ni matokeo ambayo yamekosekana kwa sababu zingine. Mpinzani siku hiyo alikuwa bora, kuna mistake ambazo wachezaji walizifanya, lakini issue ya fitness kwangu sio, kwa sababu timu ambayo haina fitness, Yanga wangekuwa sasa hivi wameshinda mechi 5 tu peke yake, wangekuwa kwenye ligi wamepoteza mechi 4 labda. Sawa. Timu ambazo hazina fitness ziko kwenye ligi yetu, na ni fitness ambayo sio all round, yani kuna kundi tu la wachezaji kwenye kikosi cha kwanza ambao hawawezi kumaintain ile fitness kwa dakika 90, lakini kwa mfano wanavyoanza mechi wanaanza vizuri alafu wanashindwa kumaliza. Lakini hilo ni tatizo ambalo huwezi kulisema liko Simba, huwezi kulisema liko Yanga, huwezi kulisema liko Azam, kwa sababu hizi ndio timu tatu ambazo zina training facilities bora, ndio timu ambazo zina conditioning and fitness coaches bora, ndio timu ambazo pia zina mazingira bora ya kusupport vitu kama recovery ya wachezaji kutoka kwenye mechi hadi mechi. Sawa, hawa ndo peke yao wanaweza kuafford safari za ndege. Kuna timu zingine kwa mfano kama KMC wakienda kucheza na Mashujaa Kigoma, wanasafiri kwa basi kutoka Dar mpaka Kigoma. Sawa. Tabora wanaokuja kucheza na Yanga hapa wanasafiri kwa basi, hawatoki na ndege kutoka Tabora kuja hapa. Sawa. Kwa hiyo unapozungumzia issue ya fitness, waseme Tabora kwamba wako fiti. Na hata hao Tabora wenyewe tumeona yani fitness ipo. Yani hata mechi ambazo walipoteza, kwa mfano wakati wanafungwa goli 4 na Simba, it was a class issue. Na ni kwa sababu wachezaji wao wa kigeni wakati ule walikuwa hawajaanza kucheza. I doubt hii Tabora sasa hivi inaweza ikafungwa goli 4 na Simba. Sawa, kwa sababu ile gap ya quality wameibridge. Sawa. Kwa hiyo mtu anapozungumza kirahisi rahisi, na unajua shida yetu sisi mashabiki wa Kitanzania, kuna wakati huu mpira tunaurahisisha sana. Yaani tuna oversimplify vitu katika njia ambayo inakosa uhalisia. Kwa mfano mtu leo hii anaweza akakwambia wachezaji wa Yanga ni wazee. Hivyo unataka kuniambia wachezaji wa Yanga ni wazee kuliko walioko Namungo au kuliko walioko kwenye hizi timu zingine?
wanaangalia Yanga kwa sababu si ndio favorite
Yanga anazungumzwa kwa sababu ni timu kubwa, kwa sababu ndio wana fan base, lakini kwa sababu hiyo kuna vitu vingi sana vinakosa uhalisia, kama hizi kauli mtu anavyokuambia kwamba hii timu imechoka.
kubwa, fan base kubwa,
Timu iliyochoka, yani kuna muda umemuona yule Aziz Ki ulimi uko nje, kuna muda umemuona Pacome kashika kiuno anashindwa kukimbia, au hii fitness tunaipimaje?
yani ile effort ambayo alianza nayo msimu huo mpaka sasa hivi sio sawa.
You know, ni vitu vya nadharia, kwa sababu mtu kama Aziz Ki amepiga pasi sahihi kwa Prince Dube, Prince Dube akashindwa kuifinish ile pasi. How is that a fitness issue?
Nakuelewa
Yani fitness inaingiaje hapo? Umeelewa? Yani ni nani amepima kwa metrics za performance na akaona kwamba wachezaji wa Yanga hawana intensity ya 100%? Hakuna. Umeelewa? Yani issue kwa mfano kwenye foot race wachezaji wanakimbilia mpira, mchezaji mmoja anaweza akazidiwa kwa sababu hakuwa amejiandaa vizuri kwa lile tukio. Sawa? Lakini sio ile mechi overall kama ilivyo. Kwa hiyo mimi anayesema kwamba Yanga eti hawana fitness sikubaliani naye hata kidogo. Yanga wanapoteza hizi mechi kwa mistake za wachezaji, wanapoteza hizi mistake kwa sababu wapinzani wamekuwa bora kwenye siku husika, lakini it's not an issue ya fitness.
Kamanda, mimi nimekuelewa sana. Nimepata ninachokitaka. Nafikiri nimeshiba madini. Hata mtazamaji ambaye ametusikiza tangu tunaanza mpaka tunafika hukumu pia atakuwa ameridhika vilivyo.
Shukrani.
Tusubiri kesho tushuhudie mchezo.
Yeah, mimi bado naamini Yanga wana nafasi kubwa ya kushinda hii mechi, na ikitokea hawajapata matokeo tutarudi hapa kujadili ukubwa wa hayo matokeo na tutasema kwamba Yanga aidha hakuwa na bahati na Mungu alikuwa bora hiyo siku, lakini kuelekea kwenye huu mchezo, hata kama Yanga angekuwa amefungwa mechi 5 mfululizo, bado klasi yao iko pale pale, bado daraja lao liko pale pale, na bado wao wanaingia kwenye huu mchezo kama favorite.
Hawakupi lawama leo.
Leo hawakupi lawama.
Au wanaweza wakanipa lawama kwa sababu si mazoea tu, mtu si unaweza ukaamua tu, lakini
Bana, huyu ndo hata afanyeje atuondoke.
lawama kwa sababu hata watu wanaposema kwamba labda mimi kwa sababu ni mwandishi ambaye nimeji identify kwamba nashabikia Simba, sidhani kama iko siku mimi nimewahi kuzungumza kauli ambayo unaweza ukaitoa makosa kimpira kwamba bwana huyu amezungumza hapa kishabiki. Sawa?
Kama hii imekuwa yeye ni nakuelewa.
Kwa sababu mimi kwenye dabi 5 mfululizo hizi haipo hata moja ambayo nimesema Simba atakuwa favorite, na mimi ni Simba. Umeelewa? Kwa hiyo ni perceptions tu. Na kwa bahati mbaya unajua shida tulionayo mashabiki wetu wa mpira wanabebewa maoni wakati mwingine. Inawezekana umemsikia msemaji wa timu fulani ambaye labda zamani alikuwa rafiki yangu, siku hizi sio marafiki tena, akasema kwamba labda mimi mchambuzi wa mchongo, na ukaichukua hiyo kama ilivyo, ukabeba chuki za mtu ukazirithi na wewe. Wewe ujue kwamba huyu mtu labda mimi na yeye tuna uadui sasa hivi ambao ndo unasababisha atoe hizi kauli. Umeelewa? Kwa hiyo kwa bahati mbaya mashabiki wako hivyo, and kila mtu ana uhuru wa kusema anachojisikia as long as kauli yake ile haiwezi kunifanya mimi nishindwe kuja hapa Crown kuzungumza ninachozungumza, ama wewe kutoka Mpenja TV kuja hapa kunifata.
Kufanya kazi yako.
Maanake kama utamsikiliza mtu anayesema hivyo afu ukaacha kuja kufuata maoni yangu, then inaweza ikawa ni kweli au maoni yana ukweli. Lakini kama wewe bado kila baada ya muda unakuja tunazungumza hivi, then it means kwamba credibility yangu bado iko pale pale.
Mimi najua upo tena. Sahihi.
Yeah.
Nikushukuru sana Joe.
Shukrani.
Bana, huyo ni Kamanda Geoff Lea. Tumezungumza tangu tumeanza mpaka nafika ukomo kuhusu mchezo wa kesho na vingi ambavyo umevisikia hapa, tathmini ya kinifu yenye hadhi ya kimataifa. Sina la ziada, naitwa Diego, asante na kwaheri.